Kibenge TV.
Na kusalimu mtazamaji wa Kibenge TV mahali popote ulipo. Jina langu ni Espoir wa Kilongo Itele ambaye unaandamana naye. Hii ni leo ni tariki 1 mwezi Machi 2022, tukipatikana mjini Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji wa Kibenge TV, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan ndani ya mkoa wa Kivu Kusini, kumeandaliwa mgomo baridi na raia, mgomo ambao ulilenga kumpinga gavana wa nchi Théo Kasi Ngwabidje, raia wakidai kwamba ameongoza vizuri, anaongoza lakini hakuna maslahi yoyote raia wanayapata. Katika hili mtazamaji, tutasikiliza maoni mbalimbali ya raia hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan ndani ya mji wa Uvira ambako tunapatikana. Tutajiunga naye vile vile, tutajielekeza kumtafuta coordinator wa shirika jipya la kiraia Andre Biadunia ambaye ni msimamizi wa shirika hilo katika kanda la Kivu Kusini. Aksanti, utakuwa nami Espoir wa Kilongo Itele ambaye utasikiliza mwanzo hadi mwisho wa habari hii ambayo tumekukusanyia toka Kibenge TV. Upande wa pili ambaye ametusaidia amekuwa KL.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Andre Biadunia Mashaka, mratibu wa shirika jipya la kiraia upande wa kusini mwa Kivu Kusini. Mashirika ya kiraia mmekutana mkaitisha mgomo baridi. Kwanza tuelewe kwa nini?
Asante na washukuru kwa kutuuliza hilo swali. Ni kusema kwamba mashirika ya kiraia Kivu ya Kusini yote tumekutanana na kusema kwamba tumechoka na gouvernance ya bwana Théo Ngwabidje, na amepata motion tatu na ya tatu ndio ilimpeleka, ya mbili ziliéchoué, mais ile moja ambayo imempeleka alienda Kinshasa, malheureusement akakuwa réhabilité na Cour constitutionnelle. Na sisi kama wazalendo tunajua sheria ya nchi, katiba ya nchi tunaifahamu vizuri, tukasema haiko shida mtu akikuwa réhabilité ni vile, mais ile réhabilitation yake haikurudisha confiance entre yeye na raia, kwa sababu utakumbuka kwamba alikuwa élu 2019 na depuis 2019 hakuna mkongomani anaweza kuambia kwamba tumeona signe fulani ya maendeleo au ya geste fulani ya gouverneur amefanya Uvira, Fizi nafasi zingine kwa kuendelesha muji. Et donc watu wamejiexprimer leo kusema kwamba tunachoka na gouvernance ya Ngwabidje, tunataka démission yake. Bref, objectif ya hii ville morte ni kusema bwana Théo Ngwabidje aondoke, adémissionne, na kama tabakia ku Sud Kivu comme citoyen comme les autres, sawa mie na wengine, mais hapana comme gouverneur de province, parce que gouvernance yake haifanani na ingine magouvernance zenye tunaona kama zingine ma province.
Unatarajia nini ikiwa ataendelea kubaki? Maana leo mnagoma, kesho ataendelea ofisini.
Kesho ataenda ofisini, lakini leo na kuinformer kama hakukuwa ofisini, alibakia kwake kunyumba pour dire que naye amerespecte ville morte. Donc kama hakutoka, raia itajipanga, raia itajipanga. Tuko na réunion kwa kufanya hii ville morte, tulifanya concertation na raia, tutafanya ingine concertation, raia itatuambia nini kia kuendelea na mutaiona, tutawajuza nyinyi watangazaji wa habari. Mais avant tufikie pale, déjà hii activité itakuwa suivi na plaidoyer na lobbying zingine ku niveau ya autorité, notamment ministre wa intérieur, président wa république, parce que c'est de lui, yeye ndo inamhusu, parce que kwake ndo watadéposer démission. Maintenant tutaangalia kini kitafata kama hakudémissionner, ile maactivité ta suivre na tutacomprendre peut-être kama président wa république quelque part ile slogan yake "le peuple d'abord" haiko kweli, parce que Ngwabidje wakati alipata motion ilikuwa le 2 décembre, akaenda Kinshasa akafanya recours yake, alienda na casquette ya AFDC, mais sana narudia na casquette ya UDPS pour dire que UDPS haiko vraiment kwa malengo ya raia, na kama iko malengo ya raia, maintenant ni test hii, ni examen tunatia kwa président wa république, amwambie bwana Ngwabidje adémissionner, na kama batamwambia démissionner, okay, bamwambia aende Kinshasa abakilie kule sa vile vingine ba gouverneur na autoriser CENI fanye ma élection ya gouverneur wa mpya mwingine. Mais kusema kama tutaendelea na Ngwabidje, population haiko d'accord.
Andre Bya Dunia Mashaka, unaonyesha msimamo wenu kwa kutochoka na vitendo hivi vya kumshurutisha bwana Théo Ngwabidje Kasi kuondoka na kuacha madaraka.
Na kama anabadilisha namna yake ya kutumika?
Kama anabadilisha namna yake ya kutumika, ingepashwa kuonekana mapema. Kwanza acha nikwambie kama population ya Uvira na ya Sud Kivu yote en général, leo njo façon yake ya kuexprimer kuona ndio ya kwanza tunakatala autorité mu niveau ya province yote, watu wanakatala. Tuliwaza kama tabadilika na kubadilika ingeanzia hata na matendo kidogo kidogo. Jana le 28 aliende ko napatia ba motard franga, na waza mlisikia maaudio, ile franga ingefanya hata kazi fulani kwa intérêt ya population, mais pourquoi kwenda kuigabula pour que bakie ku pouvoir? Na ile franga na gabula atapenda kwanza irécupérer quelque part pour que ajireconstituer financièrement. Na kurudia yake hapa tulijua kwamba ni kuya kupora province, ndio maana raia imejisimama nasema atoke. Msimamo wetu ni kusema Ngwabidje atoke. Tumepata simu mingi, tumepata ma intimidation, mais ile tulishaka zoea kama ba acteurs ya société civile, tulikuwa tentés même kupewa pesa, mais sisi hatuwezi kukamata pesa, tuko kwa intérêt ya raia. Mwenye anaongoza vibaya atoke, mwenye ataongoza vizuri akuye, na kuita ba députés provinciaux maraia mwe batachagula basi fate ma mot d'ordre ya ba autorité morale, basifate ma mot d'ordre ya ba politicien, bafate mutu mwenye kuna akili na mawazo ambayo inaweza kufaire développer Uvira. Ona insécurité, tulikuwa parmi ma province za Kabambi, Grand Kivu yote, chef-lieu ilikuwa ni Sud Kivu ndio ilikuwa, mais leo nini inaendelea? Hakuna chochote. Ni kusema kwamba lazima atoke na wengine wakuje, tuangalie kama muji itasonga mbele.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Jambo,
Jambo sana.
unaweza kujitambulisha?
Bo, ndio, mimi naitwa kwa jina la Benjamin Mubake.
Benjamin Mubake, wewe ni raia wa Uvira, umepokeaje siku bila kazi leo?
Bo, ngambo yangu mi naona kama société civile na raia ilifanikiwa na mgomo ambao walikuwa wanafanya leo, siku ambao walipitisha bila kutumika kulingana na hali yenye ina zuru province ya Sud Kivu.
Wewe kwa upande wako kama vile raia wa mkoa wa Kivu Kusini, mkidai kwamba gavana sijui aondoke, unadhani kwamba hii mgomo baridi ambayo mmefanya itafanikisha kumuondoa kabisa yeye gavana?
Mgomo si jeshi ama si kundi la wajeshi yenye itafike na muondoa pale pale, lakini ni namna ya malalamiko, kulalamikia rais wa nchi aingilie sasa mambo kati. Juu ni kweli watu ambao walikuwa wanawakilisha raia waliwahi kumuondoa gavana. Sasa hatukujua namna tena alirudia kukuwa tena gavana, ndio walikuwa nalalamikia sasa rais aingilie kati amuondoe gavana.
Kwa upande wako, kwa nini umegoma kwenda kazi siku ya leo?
Juu siko kwanza muhali nzuri, yani province haifanyi chochote kuhusu watu ambao wanaishi mu province yenyewe, yani matumikio ambayo inaonekana mu province hairizishi wanadamu, hairizishi watu.
Huenda wengine watazani kwamba wanamchukia Kasi Ngwabidje kwa sababu si wa kabila lako.
Hali ya ukabila haimo, ni matumikio. Kazi ambayo anaifanya ni kazi yenye haileti matunda ku watu wadogo wadogo, na njoo wanatoa malalamiko.
Kama kivipi wewe uongozi wake haukuridhishi kivipi?
Kwanza sociale, taxes zinalipwa, mais namna ile revenu ya ile taxe haionekane ku watu, paske wakati watu wako wanalipa mataxe kunapasha kuwa jambo ambalo hii province nayo inapasha kutumika kwa hizo taxes zenyewe ziko zinakuwa, lakini taxes zinalipwa, hakuna kitu kiko kinafanyika kenye kinaweza kunufaisha ile raia ambayo iko natoa hizo taxes zenyewe. Ndio inaonekana tu watu kama hii ngazi ya watu wa chini hawanufaiki yoyote na uongozi ambao uko mu province.
Ujumbe wako kwa raia ambao wanakutazama wengine kama wewe, unawaambia nini?
Ujumbe ni kuonesha watu wasitafute kudiaboliser, yani kuvuruga vitu, kuleta vitu ya ukabila wala nini. Hapana, watu wanalia njo kazi ambayo itafanyika inufaishe watu.
Unaona, province vitu vyenye iko inaamua ni vitu vyenye haviendane na hali ya watu wa chini, sawa vile masomo, sawa vile nini, vyote viko vinaonekana kama havilete matunda kwa watu wa chini, na watu wanaendelea kuangamia na mateso tu.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Na mimi nawashukuru vile vile, asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Hapa tunamkuta mama mmoja ambaye yeye amekuwa kazini. Mama, jambo.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha kwa faida ya watazamaji wetu?
Mi jina yangu naitiwa Marceline, jina maalumu Mama Grace.
Marceline, leo ni mgomo ndani ya mji wa Uvira. Kwa nini wewe uko kazini?
Mi niko mkazi juu mgomo yenyewe si kwangu inanifaidisha nini? Mi niko mchuruzi wa pato kidogo kidogo. Vitu wenye viko vinafanyika tuyue juu ya nini viko vinafanyika. Na nikishinda kunyumba maana yake watu watakufa na njala, nilikuwa tu obligé kufika mbarabara.
Wengine wanadai kwamba wamechoshwa na gavana wa mkoa wa Kivu Kusini. Wewe hilo unalipokeaje au unalitazamaje hili?
Mimi sitaitika ndio au hapana, juu bote sifaidiki kitu kwabo baba. Bote na wenye wako wanakuya na wenye wako wanatoka, bote ni kawaida kwetu. Sasa bale wenye wanayo kama wako na faida fulani kubile vitu, bale banagoma, lakini she wenye atoni yako faida tufanyaye. Tunachuruza, tunashinda tuko tafuta watoto wetu maisha.
Wakati raia wenzako wakitembea, hakuna tafaruku ambao umetokea kati ya wewe na wao?
Hakuna, kila mtu alishaelewa kama mgomo ni kutaka kwa mtu. Kuko wenye walikuwa mbarabara na wengine hawakuwa mbarabara, ni kufatana na gisi wao vipokea na kutokukubali kuumiza roho za watu wengine, ndio nafanya watu wengine kubakia kunyumba. Nafikiri ndio hii.
Na wengine ambao wamegoma kuingia kazini, wewe unawaambia nini kulingana na madai yao?
Mimi na baencourager tu, nawapatia courage paske ni kweli kama sie tuko watu wa chini sana, hatujui nini iko inaendelea, lakini kubale wenye wanajua faida ya ile kugoma, basi waendelee tu kugoma, juu itakuwa faida yetu shie wote.
Tunakushukuru kwa muda wako mama.
Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mtazamaji wa Kibenge TV, tangu asubuhi hadi saa 5, saa 6 za mchana za mji wa Uvira, hakuna gari au pikipiki ambayo ilikuwa ikipita kwenye barabara namba 5 toka Bukavu kwenda Uvira, Uvira kwenda Baraka, na hakuna duka yoyote ambayo ilikuwa ikifunguliwa. Kuanza saa 6, saa 7 kushuka, gari usafiri wa kubabaisha na duka mbalimbali zimeanza kufungua milango yake na shughuli kurejea, lakini sio kawaida. Wengi wamekataa kufungua milango yao, na ni hapa ndipo nimeweka nukta kwa makala yetu ya leo ambayo yamekupa fursa wewe mtazamaji wetu kujulia hali iliyokuwa mjini Uvira hii leo tangu asubuhi hadi magharibi. Mimi nilikuwa au nimekuwa Espoir wa Kilongo Itele, mtangazaji wako ambaye unazoea kukutana naye. Nikutakie kila laheri.
Ni Kibenge TV.